Tamasha la Kizimkazi lilianza rasmi mwaka 2016 kwa jina la Samia Day, mara baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa wakati huo Mheshimiwa Rais Magufuli. Mwezi wa 6 2015, Mheshimiwa Samia akiwa mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Makunduchi alifanya ziara ya kuwaaga wanachama wa CCM katika matawi ya jimbo la Makunduchi kwa wakati huo. Ziara hiyo ilimalizikia tawi la CCM Kizimkazi Mkunguni, ambapo yeye alikuwa ni mwanachama. Katika kikao hicho cha kuaga wanachama na wajumbe wa baraza la shehia ya Kizimkazi Mkunguni walimuomba Mheshimiwa Samia aridhie ili iandaliwe siku maalum kwa ajili ya kuja kuagwa rasmi katika tawi la CCM. Sherehe hiyo ilifanyika wiki ya pili ya mwezi wa 8 Agosti 2015, na kutokana na kufana sana kwa sherehe hizo, Mheshimiwa Samia akashauri basi kila ifikapo mwezi wa 8 wanakizimkazi wakutane ili kutafakari maendeleo yaliyopatikana na changamoto zilizopo ili kuzipatia ufumbuzi na kuleta maendeleo yao zaidi. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia mwezi wa 8 2016 sherehe hizo kwa mara ya kwanza zikaitwa Samia Day na kuundwa kamati maalum ya Samia Day ambayo ilisimamia sherehe hiyo ambayo ilikuwa ikifanyika Kizimkazi Mkunguni hadi mwaka 2018 ambapo zilibadilishwa jina na kuitwa Kizimkazi Day na kuanza kuwashirikisha wananchi kutoka Kizimkazi Dimbani katika baadhi ya michezo zikiwemo resi za ngalawa. Ndugu waandishi, kadri miaka ilivyoendelea, sherehe iliendelea kukua na kuwashirikisha shehia zaidi zikiwemo Mtende, Kibuteni na Muyuni, kama azma ya mama mwenyewe ya kuwa tafsiri halisi ya Kizimkazi ni Kibuteni, Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni. Ndugu waandishi wa habari, wakati huo ulijitokeza mvutano kiasi baina ya Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani katika ushirikishwaji kwa miaka iliyopita. Lakini kutokana na mwongozo wa mama yetu, rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia mwenyewe na vikao mbalimbali vya pamoja vilivyoratibiwa na mkoa na wilaya, shehia tatu na mzee ambaye pia kwa jina lake ni mlezi wa tamasha hili, Mwalimu Saidi Hamadi Ramadhani. Mwaka huo sherehe hii inaratibiwa kwa mashirikiano baina ya wenzetu wa benki ya CRDB, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini, pamoja na wajumbe wa kuratibu tamasha kutoka shehia za Kibuteni, Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni yenye wajumbe 21. Mafanikio yaliyopatikana tokea kuanza kwa sherehe hizo ni pamoja na ujenzi wa skuli za maandalizi Kajengwa na Kizimkazi, ujenzi wa vyoo katika skuli za Mtende na Kibuteni, nyumba ya walimu Kizimkazi Mkunguni, nyumba ya daktari Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni, pamoja na ukumbi wa mitihani na madarasa ya skuli ya sekondari Kizimkazi, nyumba ya maendeleo ya shehia, pamoja na kurudisha uhusiano wa karibu wa shehia zote tatu. Aidha, mipango mbalimbali iliendelea kuratibiwa ambayo inatekelezwa kila mwaka kupitia tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili linajumuisha uzinduzi rasmi tarehe 23 Agosti, usafi wa mazingira, mafunzo na maonyesho ya wajasiriamali 300, mashindano ya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu football, mpira wa kikapu netball, kufua na kukuna nazi, nage, karata, bao, kuvuta kamba, mbio za baskeli, mbio za ngalawa, michezo ya wanafunzi wa maandalizi, maonyesho ya sanaa na shomo na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, na kilele ni Jumamosi tarehe 28 Agosti 2021 hapo Kizimkazi Dimbani. Ndugu waandishi wa habari, tuna matumaini makubwa kuwa wananchi wa shehia ya Kibuteni, Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni pamoja na shehia jirani wataondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo maendeleo ya elimu, miundombinu ya maji, njia za ndani, ajira kwa vijana, maendeleo ya wajasiriamali kupitia tamasha hili. Pamoja na hayo, tamasha hili limeandaa utaratibu wa wananchi kupiga chanjo ya ugonjwa wa korona ili kuweza kupambana na ugonjwa huo. Utaratibu huu utafanyika tarehe 27 na tarehe 28 Agosti 2021 katika eneo la tamasha ya Kizimkazi Dimbani. Na waomba viongozi wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, wawakilishi, wabunge, madiwani, viongozi wa kisiasa wa mkoa wa Kusini Unguja pamoja na wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika upigaji wa chanjo hiyo, na wakaribisheni nyote. Nataka niseme kwamba chanjo hiyo tutaizindua rasmi na mimi mkuu wa mkoa nitaongoza katika suala zima la chanjo nikiwa na familia yangu. Ndugu wananchi, nataka niseme kwamba ukanda huu wa kusini ya Unguja ni ukanda wa utalii. Kwa maana hiyo, niwaambie kwamba wakaribie, wajue kwamba kuna vivutio vingi vya utalii. Kwa maana hiyo, shughuli za kimaendeleo zinahitajika kwa kiasi kikubwa. Karibuni sana wananchi, mkoa uko tulivu, mkoa uko salama, hakuna matatizo yoyote. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwashukuru wote waliochangia tamasha hili la mwaka huu na kuomba wadau wengine kuendelea kuchangia tamasha hili kwa kuzingatia kuwa tamasha hili ni la kudumu na endelevu.